Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye pia ndio mgeni rasmi leo, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, Mheshimiwa Rais Mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, bila kumsahau mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mashehe wote, malhaji, mahajat wote ambao mko hapa, na Waislamu wenzangu kote nchini, na sisi wa Dar es Salaam tukiwawakilisha Waislamu wote nchini. Kama ambavyo asubuhi nilihudhuria swala ya Idi na nikapata nafasi ya kusema chochote, niendelee kusema kwamba naungana na Watanzania wenzangu pia na viongozi walionitangulia kusema chochote hapa mbele kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai, kutuwezesha kufunga siku zote 30 na kukamilisha, na leo hii tuko kwenye sherehe za Eid na muda huu tuko kwenye baraza la Eid. Mimi nafasi yangu leo haipo zaidi ya kuwa niko hapa mbele yenu kusema chochote, lakini mgeni rasmi wa sherehe za Eid mwaka huu 2021 ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ambavyo nimesema asubuhi kiitifaki, mimi sina ujumbe wa Eid wala baraza hili la Eid, na ujumbe anao Mheshimiwa Rais. Lakini kwa kuwa katibu mkuu alikuja hapa ameeleza mengi, lakini pia najua Mheshimiwa Mufti atakuja hapa kueleza yale yote yanayohusu dini yetu. Mimi bado niridhie taratibu za hapa ziendelee, lakini nashukuru kwamba leo tuko hapa tunaendelea kupokea ujumbe muhimu kwetu ni kujenga mshikamano miongoni mwetu, kuimarisha umoja tulionao, na ndio umoja unaojenga msingi wa maendeleo ya taifa letu. Haya yote yanayozungumzwa na viongozi wa dini tuyashike, tuyatekeleze, na kila mmoja kwa nafasi yake aweze kuyahubiri popote anapopata nafasi, ili taifa hili liweze kubaki kwenye heshima yake ya kuwa nchi tulivu, nchi yenye amani na nchi kimbilio. Na nafurahi leo viongozi wa dini wote tuko hapa. Tutumie nyumba zetu za ibada kusisitiza mshikamano wetu. Naamini hili mnalifanya kila siku, mimi nilikuwa nakumbushia tu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, mimi niseme nafasi yangu ilikuwa hiyo, na kwa hiyo niruhusu watu wa itifaki waweze kuendelea. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa hivi ni kuna dua maalum, lakini kabla ya dua kuna baraza la ulama. Hii ni sehemu ya juu sana katika baraza. Ikiwa hukumtambua mmoja mmoja wazee hawa, kwa kuwa na dua itasomwa, hujui watanuia nini. Sasa kwa kulikimbia hilo, naomba niwataje kwa ruhusa yenu Mheshimiwa Mufti, ili wasinuilie vingine, kwa sababu si langu. Na kuomba Sheikh Hamid Masudi Jongo uinuke wa kuone mjumbe wa baraza la ulama, na kuomba Sheikh Muhiddin Ali Mkoyogole mjumbe wa baraza la ulama, na kuomba Sheikh Isa Uthman mjumbe wa baraza la ulama, na kuomba Sheikh Sultani Mtoro mjumbe wa baraza la ulama, na kuomba Sheikh Musa Hemed bin Guma bin Hemed, na kuomba Sheikh Hassan Said.